Hakuna raha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imepitiliza. Yaani nasema ni raha iliyoje unapoomba uombi Kiswahili, kwa sababu Kiswahili hata jirani yako atajua unaomba hitaji gani. Lakini unapoanza kuomba kwa Roho Mtakatifu, unapoanza kuomba kwa lugha mpya, unawasiliana na Mungu wako mbinguni. Pale Roho Mtakatifu amekuwa ameshika usukani yeye mwenyewe, anapeleka hoja zako mbinguni kwa Mungu kwa ubora unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yeye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua maneno yetu hata tukiyapangilia, Mungu uliye juu mbinguni, uketie mahali pa juu sana, mahali palipoinuka, hayatoshelezi. Moja, anatusaidia kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Uhalisia ni kwamba Roho Mtakatifu akiwepo ndani yangu, Roho Mtakatifu akiwepo ndani yako, anakata kiu ya dhambi, anaondoa kiu ya dhambi. Jamani, kwani hatukuwepo na walevi hapa? Walikuwepo watu wanaokunywa mpaka wanalala mitaloni, lakini leo hawasikii hata hamu ya kunywa pombe, kwa sababu Roho Mtakatifu ameshaingia ndani ya maisha yao, amekata ile kiu ya pombe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwepo hapa wanaotimiza tamaa za dunia, wanaoendeshwa na adui kwa namna adui anayotaka, lakini Roho Mtakatifu walipompokea tu Yesu na Roho Mtakatifu akaingia ndani yao, ile kiu ya dhambi imeondoka ndani yao. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba hakuna Ukristo pasipo Roho Mtakatifu. Mtu atakuwa na Ukristo jina, lakini ataendelea kutenda dhambi kama kawaida, kwa sababu Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake. Tuangalie katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 16.
Fungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili.
Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, za kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mstari wa 17 anasema kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe ukienenda kwa Roho anakusaidia, tamaa za mwili kwako zitakuwa mwiko. Uzinzi kwako hatutauona, dhambi kwako hatutaiona, uongo kwako hautakuwepo, kwa sababu anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamzungumzia Roho Mtakatifu kama msaidizi, anatusaidia udhaifu wetu. Kila mmoja hapa alipo ana udhaifu. Kuna mwingine ukimpa hela, ulikuwa ukimpa hela kabla hana Roho Mtakatifu, humkuti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alikuwa yeye ni uongo tu, ndio udhaifu wake. Kuna mwingine alikuwa yeye ni pombe tu. Kuna mwingine yeye alikuwa ni matusi tu. Kwa kadri ya udhaifu wetu, kila mmoja anapompokea Roho Mtakatifu ndani yake, Roho Mtakatifu anatusaidia udhaifu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ni hasira tu ipo, yaani ukisha kidogo tu anawaka, anatoa maneno yasiyokuwa ya kawaida. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tu Roho Mtakatifu hayuko ndani yake. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Bwana Yesu asifiwe. Umeisikia hii kauli? Anayeongozwa na Roho wa Mungu huyo ndiye mwana wa nani? Kwa ili uwe mwana wa Mungu kisawasawa, lazima ukubali Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Unajua hata parapanda ile itakapolia, hata kama tutakuwa tumelala, Roho Mtakatifu ndo atakayetufufua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu ana kazi kubwa. Kwa ni lazima ung'ang'ane ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Lazima uwe na shauku, uwe na kiu ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, kwa sababu hata kuwepo sasa kukuamsha. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndo aliyemfufua hata Yesu. Unajua hata Yesu wakati anatenda kazi, hakutenda kazi kabla Roho Mtakatifu hajamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu Alipomsaidia Yesu, angalia katika Matendo 10:38.
10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho
Alipomtia mafuta kwa Roho
Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamzungumzia Yesu hapa. Yesu kabla hajafanya huduma, Bwana Yesu asifiwe, anasema alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kutiwa nguvu, ndio akazunguka huku na huko. Bwana Yesu asifiwe. Akaponya magonjwa, walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ni Yesu, wewe mfipa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mnyakyusa mwenzangu, nakuaje? Tunahitaji Roho Mtakatifu. Yesu mwenyewe alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na kutiwa nguvu, ndo akaponya wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndo akafufua wafu, ndo akafanya yote aliyoweza kuyafanya, kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu. Kumbe hatuwezi kufanya chochote. Mwambie jirani yako, huwezi kufanya chochote bila msaada wa Roho Mtakatifu. Unahitaji Roho Mtakatifu ili uweze kufanya kila unalotaka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini sifa nyingine au faida nyingine, Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kuomba. Tukisema tu tulianzishe hapa dakika 5, kuna wengine watakaa chini, watakuwa nasubiri pambio ya kuabudu, maombi yaishe. Hawawezi kuomba kwa muda mrefu, kwa sababu kwa nguvu zako mwenyewe, pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu, pasipo msaada wa Roho Mtakatifu, kuikuta tu nusu saa ni kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Ukiangalia katika kitabu cha Warumi 8:26 mpaka 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo.
Mwambie mwenzako, hatujui kuomba jinsi inavyotupasa.
Hatujui kuomba jinsi inavyotupasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Roho Mtakatifu anatusaidia. Endelea.
Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Mapenzi ya Mungu ukiomba kwa lugha ya Roho Mtakatifu ambayo atakujalia siku ya leo kuitamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujapata, anza kuchochea kiu yako. Mwambie Bwana Yesu, leo na mimi usinipite, unijaze Roho wako Mtakatifu. Anatuombea sawa sawa na anavyopenda Mungu. Wakati mwingine wewe unaweza ukawa unaenda kwa Mungu, Mungu naomba kazi niwakomeshe watu, kwa sababu wameshasema kwamba watoto wa fulani hawaajiriwi. Mungu hawezi kuipokea hoja yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapoomba kwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataiomba kwa upana. Labda Mungu ukimpa kazi atakuwa sababu ya watu wengine kuinuka. Ukimpa kazi, injili yako itaendelea. Ukimpa kazi atasaidia yatima na wajane. Ukimpa kazi atafanya hichi katika nyumba yako. Lakini wewe ukienda utasema, Mungu naomba unipe kazi. Wameongea sana hapa mtaani kwamba sipati kazi. Wamesema watoto wa fulani hawaonekani, lakini yeye anaipeleka sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Wakati mwingine hatuwezi tukapokea majibu yetu unapoomba kwa lugha yako, kwa sababu haukizi vile vigezo. Yaani unaweza ukawa unapeleka hoja ambazo hazina nini? Hazina nguvu. Lakini unapompa Roho Mtakatifu nafasi akaomba badala yako, akakusaidia kuomba kwenye lile, anaweza kuomba vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu Anatusaidia hata namna ya kusema. Anatusaidia hata namna ya kusema. Kuna wengine hapa tulikuwa hatujui hata kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpa ongea unakuta keshaharibu. Ukimpa ongea unakuta keshapitiliza ambako hakutakiwa kufanyeje kupitiliza. Amejibu hata maswali ambayo hakuulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Amejieleza hata vitu ambavyo hakutakiwa kuvizungumza. Kuna mwingine ukimweka tu hapa ameshatoa siri zake zote. Yaani ameongea amejikuta kashafunguka, tumejua ukoo wako, mmezaliwa wangapi, mna wadogo wangapi, yaani mambo ni vululu vululu. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yako anakufundisha hata jinsi ya kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaiangalia hiyo katika kitabu cha Mathayo 10:19 hadi 20.
Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu.